Kwingineko, mtazamaji, ni kwa mwenyekiti wa baraza la magavana Ann Waiguru amesema ushirikishwaji wa umma katika maamuzi unasalia kuwa mojawapo ya njia zinazoweza kutumiwa na kaunti kuimarisha imani ya wananchi. Gavana Waiguru amesema wanaobuni sera sharti wahusishe teknolojia na maoni ya wananchi, hususan vijana ambao maisha yao ya kesho yanategemea maamuzi yanayofanywa kwa sasa. Mwenyekiti wa baraza la magavana Ann Waiguru akiandamana na washikadau wengine katika sekta ya ustawi wa viwanda amezindua programu kwa jina Badiliko itakayosaidia kuimarisha juhudi za kuwahusisha wananchi katika utoaji maamuzi na kuruhusu mawasiliano ya moja kwa moja kati ya vijana na watoaji maamuzi.
From the council perspective, the Badiliko app would like to use it for public participation, not for politics, but for engagement with regard to policies.
Because what is needed to be a productive member of a democratic society needs to be taught to youth specifically. And that's why an entrance point as Badiliko is a very, very good tool to start this, creating the awareness of youth. And it's not enough just being young.
Kupitia msukumo wa kutatua matatizo ya kudumu yanayowakabili vijana kuhusu utawala, ikiwa ni pamoja na kutojali, misimamo mikali na fursa finyu za kiuchumi, Ngatia Muhoya na mwanzilishi mwenza Mugambi Kinoti walibuni programu hiyo ya Badiliko.
With Badiliko, you can engage with your government like never before. You can provide feedback on policies, share your innovative solution to local challenges, debate with friends, and even propose new legislation.
Wakati wa uzinduzi, vijana walihimizwa kuchukua nafasi za uongozi na kushiriki katika maamuzi ya kubuni sera.
There is very little time that anyone will clap and tell you you've done a good job. So even when you have done marvelous, once in a while they'll give you a thumbs up or they'll just keep quiet until one small thing goes wrong. And the entire, even the ones who never speak, even the ones who all form this opinion about you.
Programu hiyo iliyozinduliwa kwa usaidizi wa baraza la magavana na wakfu wa Hanns Seidel itaanza operesheni zake pamoja na vikao vya uhamasishaji katika kaunti ya Nairobi na kisha kusambazwa kwenye kaunti nyingine. Sarafina Robi.